Well, unapiga story na Diva the Boss, mtangazaji wa Clouds FM. Unafahamu alienda likizo kwa muda kidogo na kukaa kuna mengi social media, watu wakisema kwamba amefukuzwa kazi na vitu vingine. And of course nimekuwa nikikuwekea updates hapo kwamba Diva yupo na atarejea kazini. So finally ameweza kutangaza kwamba anarudi mjengoni rasmi. Diva, mambo vipi?
Safi, how are you?
I'm good, I'm good. It's been a long time, it's been a while hatujaonana.
It's been a while. Nilikuwa na deal with some issues hizi zilitokea.
Yeah. Hali yako ikoje? Niambie, kwa sababu unajua umekuwa break kwa karibia wiki kadhaa hivi.
I'm good. I'm fine. Nimeheal. After a long healing process, I'm back and stronger than ever.
Okay. Na umetangaza kwamba unarudi. By the way, Clouds wenyewe ndo walitangaza hiyo kwamba Diva anarejea, na nimeshaona mpaka kuna promo ambazo zimetengenezwa na vitu vingine. Like uliamua ama mlipeana hii time ya kupumzika ama ni wewe mwenyewe tu uliamua kuchukua break kwa watu ambao pengine walikuwa hawafahamu?
Nilipitia depression.
Okay.
Kama wewe you know much about depression. I was in a depression and health, I was not okay mentally. So automatically lazima take a break.
Yeah.
Yeah, professionally, ni radio, ni television, a person lazima awe na break to heal and to be okay. Or being a media personality, you're dealing with the society directly. So you can't really deal with the society wakati you're mentally breaking down.
Yeah.
So at the meantime, I was really mad. I was like not okay. I was actually dealing with a lot of shit. So I really need to recover fully. And I'm here to say thanks to my boss, anaitwa Sheba Kusaga.
Okay.
She's my mom, like she's the mom kwetu sisi wote. Alikuwa na mimi through all this.
Okay.
Yeah, and Sheba, HR, Kitoi, my boss, Sheba Maganga, and my biggest boss is actually my daddy, Joseph Kusaga.
Yeah.
Wote walikuwa na mimi wakati napitia hiyo process ya kuheal. And I was, yani kuwa I was actually fully taken care of. Nilikuwa nyumbani, walihakikisha I live in a good place, I eat, I back kwenye hali yangu ya kawaida.
Okay.
So ilichukua like kama miezi miwili ukifanya countdown au mwezi na kitu hivi, I was off and it was something ambayo I really needed at that time.
Okay.
Yeah, so hata wao wenyewe waliona it is a fair decision for this person to heal. Ndio maana even ukisikiliza the promotion that's action around on Clouds FM, wanasema Captain Jabash, mtu ambaye ndo amenitengeneza from zero,
Yeah.
my hero, my dad, my role model, ndo amelead ile amelead promotion, anasema after a long healing process, the queen is back, yeah, return of the queen.
Okay. Yeah.
So it was just like that. Yani I really needed time off. Sasa hivi niko, like I told you, like I'm back and I'm stronger than ever.
Yeah. Wow, na kwa watu ambao tunaelewa depression ama wanasema depression ni msongo wa mawazo, unajua ni kitu kibaya sana ambacho kama ukiweza kuki experience ni wachache sana ambao wanaweza kusurvive.
And it is very sad that Tanzanians hawaelewagi hizi issue.
Yeah.
Vanessa Mdee amefanya that deep dive and she was talking about it like, yeah, so it is something that it happened.
Yeah.
It happened to Wendy Williams, ni top female personality wa Marekani. Alipata matatizo, the marriage and everything, and she was not okay. Akatake time off kwa miezi kama mitatu, akarudi.
Yeah.
It might happen kwa Beyonce alivyopoteza watoto wake, miscarriage, wakina Nicki, wakina nani. This is really happening worldwide, but I think we are living in a country whereby people don't really understand.
Yeah.
Hata Selena Gomez alikuwa na deal with bullying nini, and she was off.
Very true. Yeah.
So I was actually going through a part, and I'm okay right now, fully recovered. But I'm ready to just, like ulivyosikiliza, it's gonna be a bumpy ride this season.
So now you're okay, like Diva yuko sawa sasa hivi.
Very, very okay.
All right.
100% okay.
Mi nafurahi kusikia hivyo Diva, kwa sababu inawezekana na sio kwamba inawezekana, ni ukweli kwamba mashabiki zako walikuwa wanakumisi vile vile, and to me as a friend, siwezi kujisikia vizuri kwa mtu ambaye kama Diva unaniambia like niko kwenye depression na vitu vingine, na naelewa ni wakati mgumu sana, kwa sababu kama unavyosema Watanzania sio watu ambao wanaelewa hivi vitu. Pressure ya social media nayo inakuwa ni kubwa sana, na watu wengine wanazidi kukandamiza misumari kwa mgonjwa, you understand? So I'm happy kwamba
Na ndio maana when the time ya kwamba she's coming back ilivyokuwa announced, some of these gossip people like wanaenda wanasema Diva ameenda kubembeleza ofisini arudi. Yani it was never like that. Yani hizo vitu hazikuwahi kutokea. You understand? Sema wao pia walikuwa hawajui kwamba mimi wakati niko nyumbani, wao ofisini ndo walikuwa wanani take care.
Okay.
Kiukweli naomba ni admit, Clouds FM, we have the best management ever. Like, yani ni wazazi, they understand situations zikiwa zinatokea. So all this time walikuwa wanani take care.
Yeah.
Yani ananiuliza, "How are you?" I wish you guys mngemfahamu Sheba, like he's the best ever. Like anakuuliza "How are you?", ina maana anaelewa the situation. Unaendeleaje right now? Anaelewa kwamba hizi vitu zinakuwaga zinatokea. So with this, ndio maana umeona I've never even dealt with it. Like I was like, me hiyo time tena ishaisha muda wa kuanza kudeal na hao watu tena.
Yeah.
Actually, I ain't got no time for that shit right now. Right now, I'm focused on a career progress and focusing on the bigger things because I have a lot of things coming. I have a TV show coming.
Yeah.
Itakuwa chini ya Clouds TV. Management, they suggested pia ufanye a TV show, and I was like, maybe it's about time nifanye the TV show as well. So I'm gonna have Alazaro, I'm gonna have a TV show, I'm gonna have a lot of things coming kwa sababu pia I have a management, a good management, na wako vizuri financially, wako vizuri everything. So I'm just ready to go. Yani I don't need distraction ya relationship, si mwanaume, I don't need that.
Yeah.
Yani I don't need distraction ya gossip pages, sijui mtu kasema hiki and this person say this and the other person say that, yada yada yada. Yani that time sasa hivi sina, ndio maana nilikuwa na heal hiyo process ya kuheal. It was part of dealing with how I'm handle a lot of things right now, and I need to grow up here. Like kuna watu yani sio watu not worth a reply, not worth a reply. Unamjibu nini huyo mtu maisha yake mwenyewe shida? So I'm like, you know what, let me just do me and leave Badland and niachane na all this and focus on other things. Ndio maana umeona nimekuwa kama like yani actually time energy, I don't give energy to this. I don't go and kuongea, oh, many posting because these people aren't worth it.
Yeah.
Yeah, right now I'm gonna deal with my career progress.
Na kuna mabadiliko yote ambayo utafanya kwenye show yako ya Ala za Roho?
Before sijaenda break tulikuwa na vitu vingi, tulikaa me and Kid Boy. Kid Boy is one of the top programs manager pale, and we tulikaa na Shaffih Dauda juzi and my boss Sebastian Maganga ambaye ana mchango mkubwa sana with the new segment and everything.
Yeah.
So I'm just, yani actually Kid Boy, Seba, the whole management, before sijaondoka tulikuwaga na show ambapo season mpya itakaporudi. The bad thing was actually when the new season ilivyorudi mimi sikuwepo, so tunabadilisha mfumo wa show wote. Ndio maana I told you like it's going to be a bumpy ride. There's a lot of things happening right now. Na I just want to go back on air and very professional. Yani I want to be very professional this time around.
Okay.
Sitaki distraction na mtu wala kitu. I just want to deal with my career.
Right. Na unasema TV show hii itakuwa ni show namna gani? Labda kama utapenda kuizungumzia, kwa sababu kama unavyosema itakuwa ni chini ya Clouds pia.
Unajua pale kuna creative department wakina Ruben Ndege, wakina nani. So they need to come up with a package how I'm run the show. Because at first it was more like reality TV show, but I was like, you guys, shooting a reality TV show in Tanzania is kind of difficult. I want something like Kardashians. Are we going to have that production? Then mwenyewe unavyoangalia production ya Kardashians, yani a lot of cameras out there. So we just need time to come up with something, whether it's a talk show. My boss, Joseph Kusaga, suggest a talk show. So wengine wakawa wana suggest Keeping Up with Diva as a reality, because My lifestyle, watu wanapenda sana ujue my lifestyle, eh? So putting that on camera, because that day I was like, I don't know how to send mambo kwa it was a big story. Like, that's the reality. I don't like to do that. So a lot of people wakaona, why don't you just put in a show ambayo kutakuwa na sponsors and everything, and just boom, just Diva's lifestyle. So I was like, whatever. So the creative department ndo inakaa chini, they're gonna come up with whatever we're gonna do. Ndo ambao pia wamekaa chini wakahakikisha the return of the queen ina happen with segment hizi na hizi na hizi. So it was a mutual like agreement.
Yeah.
Yes, an agreement of both parties.
Right. By the way, Diva, mbali na haya yote tunaongeaga sana sometimes vitu serious na nini, lakini kuna vitu vingine fun ambavyo vimekuwa vinaendelea social media na wewe mwenyewe umekuwa unajaribu sana kujiengage navyo. Nakumbuka kuna moja ya posti baada ya bilionea nani Liza
Yeah, man. Yeah.
kutangaza rasmi na nini, ukashare ukasema like uko single unataka bilioni 1 yake na nini kama mahari na vitu vingine.
It was just a joke though, but I'm very much single.
Yeah.
I wouldn't mind, gosh, like 7 billion. Man, I would love this part of it. A little bit part of it.
Serious note, bilionea Liza akikutaka Diva, tufanyaje sasa? Kwamba ulichokiandika kinaweza kikaweka.
Nilikuwa nasikiliza Amplify Millard anamuoja. It was like, oh, I don't need another woman. Da, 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 da. You know, alivyokuwa like out there, kila mtu alionyesha interest, but I was just joking.
Yeah.
I would never date a man mwenye watoto 30. I would never ever, never ever, never ever date a man. Watoto 30, that's a lot. How am I gonna handle all the kids, man?
Yeah.
No. But I'm proud of him and ameonyesha he's the person ambaye inabidi tuige mfano wake in a way that tusikate tamaa.
Mhm. Yeah.
Yeah, anything can happen because anavyokuambia muda wote amekaa ndo anakuja kupata this man, he's a role model, like he's a hero of the nation, the billionaire.
Mhm.
But the dating part, I was just joking. I was serious, yeah.
All right. Yeah. Nice. Na unafahamu vile vile Diva, kwa sababu mbali na kwamba we ni media personality, kuna mengi ambayo yanaendelea social media. Hebu kwa hiki kipindi ambapo bilionea Liza ametangazwa, umeona by the way watu ambao wanajaribu kutrend naye na vitu vingine na nini, kitu gani ambacho hukupenda kwa watu ambacho wamekizungumza kuhusu Liza?
Mi naona sawa, mimi nasoma journalism, eh? Kabisa ile, na nimefanya international business in IT na on a degree level. I understand people go with the trend. It will pass, but this is the right time. So mtu aseme chochote, at the end of the day huwezi kumzuia mtu kusema, wana midomo, utafanyeje? Like, just let these people talk and then it's gonna pass and something else is gonna come. Ni kama kipindi kile cha yule mbaba alisema milioni something like 500 itapendeza.
900 itapendeza.
Yeah, so like it was like boom, yeah, everyone was talking about it and then imeisha. So hizi vitu ni seasonal, itaisha, itakuja something else.
Yeah.
So let them talk.
Wow. Diva, najua kwa sisi ambao tumezoea kukaa kwenye mic like kila siku tunaongea na vitu vingine na nini, utakuwa umemiss sana vile vile hata wewe kukaa behind the mic kuongea na watu wako and everything. Cha mwisho labda niambie nini sana ulimiss hewani?
When I was off, sikuwa nimemiss anything. I just wanted time off, kiukweli. And with a lot of people from our comments, jamani, we miss you, like it was so hard. Like saa nyingine mtu anakuambia ninalia, I miss you a lot, Diva, like mimi nashindwa kurespond. I was like, you know what, man, let me just take time off. I'm not a robot. I'm not a robot. I needed time off. But right now, I must admit, I really miss my fans. Yani mimi, I have the best fan base on earth. I'm telling you this. Yani, all over Tanzania, tuzungumzie ile East Africa, nina fan base kubwa. Unajua kwamba mimi najulikana Kenya
Na najua.
sana sana sana, 'cause apart from me being a media personality, lifestyle yangu it is like everywhere. Mostly mambo mengi yakiwa yanatokea. So jina Diva limekuwa there, out there, and wanajua kazi ninayofanya kama Diva ni mwanahabari. So as a journalist, sometimes you miss the people around, you miss to deliver your content.
And you miss the challenge. I miss the challenge. It's not a challenge, eh? Ingawa sinaga mpinzani, but I miss like being there, talking about keeping a trend, having exclusive interviews.
Aha.
I miss kuadvise watu about relationships. Sababu sasa hivi ndo nimekuwa fundi hasa gwiji hatari, si ndio maana niko kwenye healing process, eh?
Bwana bwana.
Nimekutana na matherapist, nimekutana na watu wengi ambao wanakufunda ile to be stronger, cause hizi vitu when they happen, wanasema what doesn't kisichokuua it makes you stronger.
Yeah.
So sasa hivi
Yaani kisichokuua kinakuimarisha, yeah.
inakuimarisha, yeah. So sasa hivi the Diva ambaye anarudi on air is very professional, is Diva ambaye very lovely, ni Diva ambaye anajali hisia za mtu, cause at some point mimi have been through a lot of things and I want to share the experience with the people ambao wamekuwa hurted na a lot of things. So yani I wanna have a deep ile deep dive, with my fans, eh?
Yeah.
Nataka nitoe ile wanasema bilionea wa ala, wanasema Joseba alisema Diva billionaire anayetibu kitu kama ala zako, yani bilionea wa ala, yani when it comes to ala za roho, mimi bilionea nitakaotibu ule moyo wako na roho yako, yani nitaikuuza roho yako this season mpaka utaenjoy.
Yeah.
Maana na sauti ninayo, skills, I have the talent, I have everything, and I'm a full package. Kwa nini nisideliver to them?
Everybody knows that.
Yeah, kwa nini nisideliver kwa watu ambao they love me deeply? I need to return the love to them.
Yeah.
Yeah.
Diva, asante sana kwa time yako. Me I wish you all the best bana. Na naamini vile vile mashabiki zako they can't wait kukusikia, wana hamu sana kubwa ya kukusikia vile vile umerudi hewani na vitu vingine. Ni lini kwanza tunakusikia, Diva?
Jumatatu tarehe 29 ni 4:30 usiku mpaka saa 7 kamili za usiku.
All right.
Yani I'm be there, it's gonna be a bumpy ride, lakini one more time, let me just take this time to appreciate the real people, the real ones in my life. My manager, D Fighter, D been there through the ride yote, ambaye pia ni manager wa Mario.
I say. Okay.
Yani alikuwa there for me, my friend like Priska Kishamba, Kamtange, Kija Yunus, na wale watu ambao they've been very close wakati wa ile mabonde, mamilima, manini manini. They've been there for me. My HR, Mr. Kitoi, is the best HR on earth. And my mommy, Sheba Kusaga, I love her so very much. Like maneno hayatoshelezi kuelezea.
All right.
Nitoe pia a good time to say thanks to Seba Maganga kwa kunitrain professionally, cause pia ndo mtu alioleta ile neno ala za roho. So mostly yeah, amenisaidia with the return and all that. And nimshukuru my daddy Joseph Kusaga, he is the best on earth. He's not only bosi wetu, but he's a father figure. Yeah, shout out kwa my family as well. And kila ambaye alikuwa na mimi, wewe hapo na Kai, tulikuwa tunaongea a lot, kina Vido.
Yeah. And
Yes, man, I really appreciate ile the positivity.
We love you and wish you all the best, Diva bana.
Love you guys too.
All right, bye bye.
Bye.
Okay, Diva the Boss nilikuwa nazungumza naye hapa. At least kidogo umeelewa kwamba anarudi na ni Jumatatu hii ya tarehe 29 atakuwa tena hewani baada ya kupumzika kwa wiki kadhaa, au sio? Una nini cha kusema kuhusiana na haya yote ambayo ameyazungumza Diva? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.